ITV Online.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala afdhalil haq wa sayyidina al-bashir hikmati nabiyina, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuweza kuongea mambo ambayo yanahusiana na mambo ya afya, kwa sababu siku zote tunazungumza na tunalinganiana katika masuala mazima kuweza kuboresha afya yetu kila siku. Na leo hii nimeona kwamba ili mradi kwamba tumeweza kuamka salama tukiwa na afya njema, tukaona hapana, wacha tuendelee kukumbushana kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kwamba kumbushaneni, hakika ya ukumbusho itawafaa wenye kuamini. Kutokana na hilo basi na sisi tumeona tuchukue fursa hii kwa ajili ya kuweza kukumbushana, lakini vile vile miongoni mwa kumbusho ambayo tumeona tuwakumbushe wale wengi ambao inawezekana wanajua, lakini Mwenyezi Mungu amejalia wakasahau, basi tukaona sisi tuchukue fursa hii kuweza kuwakumbusha dhidi ya kuweza kuboresha afya, kwa sababu kama huna afya njema na hakika wazi hautaweza kufanya ibada za aina zozote, na kama hauna afya njema hauwezi kufanya kazi, na kama huna afya njema kila kitu kitaweza kuharibika. Kutokana na hilo basi tukaona kwamba tutoe sadaka yetu hii ambayo inawezekana kwamba ikamsaidia yule ambaye atakayeweza kufungua clip hii na kuweza kusoma, kusikiliza, lakini pia inawezekana kwamba kuweza kutekeleza, kwa sababu kama wanazungumza vitabu vitakatifu vinazungumza kwamba waendeeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Basi na sisi wacha tuchukue fursa hii tunayefahamu kidogo tukufikishieni, kwa sababu Mungu amesema jifikishieni angalau kidogo. Sasa kufikisha angalau kidogo, unaweza kufikisha kama neno la Mungu au unaweza kufikisha neno ambalo linaweza likamsaidia mwanadamu. Kutokana na hilo tumeona tuuletee huu mmea ambao inawezekana kwamba ukawa na msaada kwako. Tunataka tuzungumzie mmea unaitwa mpapatu. Kwa lugha nyingine unaita mpapatula au kwa jina lingine unaita mpapatakuva. Huu mmea wa mpapatakuva ni mmea ambao unajulikana na bahati nzuri kwenye ukitoka nje ya mji kidogo tu ama maeneo ambayo kuna miti miti, unaweza kuona mmea ambao una majani mapana, hauwezi kukua sana, unakuwa kama mita 1 ama mita 2. Na vile vile majani yake yanakuwa mapana. Mithili ya hayo majani yanafanana sana na majani labda ya ile viazi vipana, viazi vitamu ambavyo majani yake yanakuwa mapana mapana, pupu, majani ya upupu. Lakini bahati nzuri tutaweka mmea uweze kuona, na mmea ndio wapo ambao unauona ambao ndio tunauzungumzia. Huu unaitwa mpapatakuva kwa lugha ya kiasili, lakini ukija kwenye lugha ya kisayansi unaitwa Barbatus plus, ambaye ni mmea ambao unafahamika pia kisayansi kwamba ni mmea ambao unafanya kazi nzuri sana kwenye mwili wa mwanadamu, na mmea huu unasaidia sana kwa kina mama ambao wana changamoto za maumivu ya tumbo. Lakini vile vile unaweza kuwa na mtoto mdogo wa kike ana miaka 5, 6, 7 anahangaika na maumivu ya tumbo, na inawezekana ukahangaika na madawa mbalimbali lakini asipate suluhu. Basi hebu tumia huu mmea ambao unawezekana kabisa ukawa na suluhu kwa mtoto mdogo. Lakini kwa mama mtu mzima na kina mama wanasumbuliwa sana shida hii ya tumbo la uzazi, na tumbo la uzazi tunazungumzia chango, na chango hili linaweza kawa linamsumbua mwanamama la aina tofauti tofauti. Inawezekana kwamba akawa anasikia maumivu kwenye njia ya haja kubwa, yani maumivu haya yanaambatana na kushindwa kukaa, manake anapata maumivu ya tumbo lakini inashika mpaka kwenye njia ya haja kubwa. Lakini vile vile inaweza akawa anashika tumbo linashika mpaka mguu anashindwa kutembea, na inawezekana kabisa tumbo likashika akashindwa kunyanyuka, yani kunyooka vizuri. Haya yote ni maumivu makali, tunazungumza kwamba ni maumivu ya tumbo la uzazi, ama kwa kiasili asili tunasema kwamba anasumbuliwa sana na chango. Na chango ni matokeo ya mazingira mabaya kwenye mfumo wa tumbo la uzazi. Ama tunazungumzia kwamba wenzetu wataalamu wanasema kwamba yako ya aina mbili hayo matatizo, wanasema yako primary na secondary. Sasa hii primary wanasema kwamba ni yale maumivu makali ambayo maumivu ya awali ya kwanza, wanasema maumivu makali ya awali ya mwanamama ambaye hajapata mtoto, na maumivu makali aina ya pili mwanamama ambaye tayari alishawahi kupata mtoto. Haya maumivu yote yanaweza kuwa yanamsumbua mama, na sisi kiasili asili tunaitwa ni chango la uzazi.
Sasa kupitia huu mpapatakuva ni mmea ambao unaenda kutoa changamoto hizo ambazo mwanamama kukumbana nazo. Lakini vile vile si kwa mwanamama peke yake, lakini hata kwa baba pia. Tukija tumaliza kwa mama tunazungumza kwamba tumezungumza tumbo, lakini kuna mwingine anaweza akawa anasumbuliwa na ili tumbo akawa anatapika, tumbo linamsumbua, ama anajisikia kichefuchefu, maziwa yanajaa, maumivu ya kiuno. Haya yote ni maumivu ambayo yana uwezo mkubwa wa kuweza kuondoka kupitia mmea ambao tunazungumzia hapa. Lakini tukija kwenye upande wa kina baba, na baba anasumbuliwa sana tatizo la ngili. Ngili ni matokeo ya aidha kuna ngili ni matokeo ya mshipa wa mwanadamu mahala popote kwenye kiungo cha mwanadamu. Kama kuna hitilafu, yani kama kutakuwa na hitilafu yoyote, utatokea maumivu makali. Na haya maumivu tunazungumzia ndio hayo ya ngili. Ngili ni aina ya mshipa ambao huleta hitilafu kwenye mwili wa mwanadamu. Na ngili inaweza kukushika kwenye shingo, ngili inaweza kukushika kwenye mkono, lakini vile vile hiyo ngili inaweza kukushika kiuno kikauma sana. Lakini vile vile ngili inaweza kushika mguu ukauma ukashindwa kutembea, lakini vile vile ngili inaweza kushikwa na tumbo, maumivu yakawa ni makali. Sasa labda tu nielewe, nimezungumzia ngili, sijazungumzia enia. Enia ndio yale ambayo unapata maumivu chini ya kinena. Nazungumzia ngili. Ngili unaweza ukashikwa mahala popote ambayo kwenye kiungo chako. Unaweza ukashikwa kiuno kikashika, mguu ukashika ukawa unauma, au mkono ukashangaa umeishika tu ukawa unauma, ama bega au shingo ikashika. Hiyo ni ngili, maana yake ni mshipa umejikunja. Kwa hiyo unapojikunja lazima upate maumivu hayo makali. Sasa ili kuweza kuondoa changamoto hizo, tumia huu mpapatakuva ambao ukiuchemsha mizizi yake na ukinywa, biidhnillah, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hayo maumivu yatatoka. Na umepatwa na jini, yani umekumbwa na jini, kama utachukua majani yake kwa wingi na utayachemsha alafu ukajifunika, yani baada ya kuchemka ukajifunika, ile joto lake, yani ule mvuke wake ukikupiga, kama una mabaya mabaya yoyote pia nao utoweka. Lakini pia hata kama umefanyiwa vitu vya kisihiri, yani vitu vya ubaya, nao ukichemsha ile maji yake ukioga, nao ubaya huo hutoweka. Kwa sababu kama mtu amedhamiria kukufanyia ubaya, kuna mambo mengi unaweza kukutana nayo. Aidha unaweza kusikia mwili unauma, mwili unachoma choma, au mwili unawashwa, ama vitu kutembea kwenye mwili. Hii yote ni dalili ya ubaya. Lakini pia inawezekana kwamba ukafanyia ubaya usigundue kwenye maumivu hayo, lakini ukavurugikiwa mambo yako. Unapanga mipango yako, mipango haikamiliki, una msingi wako wa kutosha kufanya biashara, biashara haifanyiki, una vyeti vizuri kwa ajili ya kuweza kufanya kazi, yani kupata kazi mahala, lakini kazi hauwezi, kazi haipatikani. Unaahidiwa kufanywa interview, unafika pale unakuta watu washafanya interview, unaahidiwa unaenda kufanya interview, unaahidiwa siku ya kwenda kufanya kazi, ukifika pale unaambiwa bana umechelewa, watu wengine wamechukua nafasi yako. Haya yote ni moja ya mvurugiko wa kibinadamu. Kutokana na hilo, ukichukua mmea wa mpapatakuva, ukichemsha maji yake ukioga, nao husaidia sana kuondoa mabalaa mbalimbali, na hakika utakuwa umenielewa. Kutokana na hilo, nadhani kwamba unaweza ukatumia kwa kuweza kuondoa changamoto ya tatizo la nguvu za kiume. Najua kwamba utakuwa umenielewa vizuri, na lengo langu si kuchukua muda mrefu kuelezea kipande hiki. Lengo langu kutaka kukumbusha kupitia kipande hiki, na hakika kwamba wale wengi ambao inawezekana kwamba wanajua, la kazi yangu mimi kuwakumbusha, na wale ambao wasiojua kazi yangu mimi kukufundisha. Kwa hiyo wewe ambaye usiyefahamu, mmea tumekuwekea hapo uweze kufahamu, na utakapotumia utaona maajabu makubwa. Na yule ambaye anayefahamu inawezekana alikuwa amesahau, na kukumbusha, tumia mmea, inawezekana kabisa kwamba ukawa na msaada kwako. Lakini vile vile inawezekana kabisa kwamba unaweza kumsaidia ndugu yako, rafiki yako, jirani yako, na ukawa unamsaidia, na hakika kwamba utakapomsaidia atakushukuru, naye pia utakuwa umempatia sadaka yenye kuendelea, kwa sababu kumuondoa mtu kwenye shida ni sawasawa na sadaka yenye kuendelea. Na sisi tumeona tufikishe ujumbe huu, tulikuwa tumekamilisha kile ambacho Mwenyezi Mungu ametutuma kwa ajili ya kukufikishia wewe ambaye inawezekana haufahamu. Lakini pia Mwenyezi Mungu ametuagiza kwamba tuwakumbushe wale ambao wamesahau, na ukumbusho utafaa kwa wale wenye kuamini, na hakika utakuwa umekumbuka vizuri na utatumia ama utatekeleza kwa maelezo ambayo tumekupatia, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Basi nisikuchoshe sana, niishie hapo. Na yule ambaye inawezekana ana changamoto zozote anazokutana nazo kwenye zinazohusiana na mambo ya kiafya, usisite nipigie simu. Namba yangu ya simu ni 07 0745 900 600. Lakini pia unaweza kuingia kwenye Instagram, andika Mtaalamu Mandai. Unaweza kuingia kwenye Facebook, andika Mtaalamu Mandai. Lakini vile vile unaweza ukaendelea kuangalia kwenye In Mandai Online TV. Lakini pia nakusihi tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment ili uweze kupata vipindi vingi ambavyo vile tumeviandaa kwa ajili yako. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema. Siku iwe njema kwako na afya njema. Bye bye.
ITV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.